Huku mtihani ya kitaifa ya wanafunzi wa gredi ya 6 na darasa la 8 ikitarajiwa kuanza tarehe 30 mwezi huu na kuisha tarehe Novemba mosi, matayarisho katika shule mbalimbali kote nchini yameanzishwa rasmi hii leo. Wanafunzi zaidi ya milioni 1.4 wataofanya mitihani ya darasa la 8 KCPE ambao utakuwa wa mwisho kutoka mfumo wa 844, huku wanafunzi milioni 1.2 wakifanya mtihani wa mfumo mpya wa gredi ya 6 KPSEA.
Katika kaunti ya Pokot Magharibi, shule 9 za eneo hilo zimesalia kufungwa kutokana na mashambulizi ya majahili. Ipo hali ya hofu kuhusu usalama wa wanafunzi wa shule ya msingi wanaotarajiwa kufanya mitihani ya kitaifa.
We have got formed up units in those far-flung areas, particularly those areas bordering Turkana and Elgeyo Marakwet. That is anti-stock theft unit, the GSU, and who are going to supplement or complement the securities officers who have been deployed to school by undertaking daily patrols.
Matayarisho ya mitihani katika kaunti ya Kiambu yanaendelezwa bila vikwazo, huku baadhi ya walimu wakiridhia kuondolewa kwa mfumo wa awali wa 844 kwani wanasema ulikuwa na kazi nyingi.
This is the last KCPE. And I want to say we are happy because our teachers and our parents have done the necessary. We have guided our learners. They are well prepared. So today I was just handing them over to the supervisors and the invigilators.
Katika kaunti ya Busia, serikali imefichua kuwa imeweka mikakati ya kutatua suala la mafuriko iwapo yatazuka mtihani ukiendelea.
We have done thorough sensitization and briefing of all the contracted professionals, the invigilators, the supervisors, center managers, and even the heads of department at the county level.
Kwingine, katika eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, mfumo wa kufadhili chakula kwa wanafunzi zaidi ya 9,000 watakaofanya mitihani ya kitaifa umeanzishwa rasmi. Mfumo huu utaendelezwa kwa muda wa siku zote tatu kwa wanafunzi wa gredi ya 6 na darasa la 8.
Awe atapata lishe kwa zile siku za kufanya mitihani. Kwa hiyo lengo na kusudi ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba watoto wanafanya mtihani wakiwa wamepata shibe.
Tayari magunia zaidi ya 230 ya mchele na maharagwe yamesambazwa katika shule mbalimbali za eneo hili. Dan Kauna, NTV.